Ilianza karibu miaka 1930 ndipo ambapo usindikaji na ulimaji wa zabibu ulianza rasmi hapa nyumbani Tanzania. Miaka hiyo zabibu lilikuwa ni zao la kawaida kabisa ambalo lilitumiwa na wakazi wa maeneo ya kanda ya kati ya Tanzania. Lakini tunazungumza hivi sasa ni mwaka 2025, unaweza ukapiga hesabu ni karibu zaidi ya miaka 90. Mabadiliko makubwa yametokea hivi sasa. Zabibu si tena zao linalotumika kwa kawaida kama sehemu ya utamaduni wa wakazi wa kanda ya kati, lakini sasa ni zao la kibiashara, ikiwa ni bidhaa adimu kabisa inayotumika katika utengenezaji wa mvinyo, kwa lugha ya Kimombo unaweza kaita wine. Hapa ni makao makuu ya nchi Dodoma, Tanzania, na tumetembelea moja kati ya wadau wakubwa kabisa wa kilimo cha zabibu, lakini pia wawekezaji katika kiwanda maarufu zaidi cha kutengeneza mvinyo. Ni nani huyu tutakwenda kuzungumza naye? Bila shaka utamsikia, ana mengi sana ya kuzungumza. Na tukiwa katika miaka 10 ya kuelekea maadhimisho ya miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, lakini pia tukielekea katika maonesho ya 32 ya kimataifa ya Nane Nane kwa ajili ya kuenzi na kusapoti kile ambacho kinatoka shambani hadi katika vinywa vyetu. Hapa tunazungumzia sikukuu ya Nane Nane. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, hii ni Mchongo TV. Endelea kusalia nasi, podcast Shambani ndio kwanza tunaanza. Sawa, ni kama nilivyokujuza, nitakuwa na moja kati ya wakulima lakini pia ni mwekezaji katika kiwanda cha kutengeneza mvinyo. Tutamjua ni nani na tutakwenda kuzungumza naye moja kwa moja kuhusiana na swala zima la kuongeza thamani katika mazao ya zabibu hapa mkoani Dodoma. Kuna vingi sana ambavyo yeye atatuambia na hakika tutajifunza vya kutosha. Habari za saizi?
Asante sana, salama. Na wewe?
Najisikia vizuri sana. Hii hali ya hewa hapa nzuri sana hii.
Naona sisi Dodoma tunaishi vizuri.
Sawa, vizuri kabisa. Isee, yani nahisi kama natamani nibaki huko au
Utanenepa kasi. Kuzuri sana Dodoma, nakwambia.
Yeah. Una muda gani toka ukiwa hapa Dodoma?
Mimi nimekuja Dodoma mwaka 2008.
2008.
Yes.
Kwa hiyo tunazungumza karibu miaka 27, miaka 17.
Yes. Ndio.
Ulivyokuja Dodoma awali ulikuwa unafanya nini?
Nilipokuja nilikuwa mkurugenzi wa afya ya jamii katika hospitali ya Dodoma Christian Medical Center.
Okay.
Halafu nilifanya kazi kwa karibu miaka 10 pale. Ndio.
Na baada ya hapo ni lini sasa ulianza rasmi kuingia katika uzalishaji wa zabibu?
Mimi niliungana na kampuni ya Cetawico Limited kama mwaka 2017 baada ya miaka 10 kwa DCMC. Na hapo mwekezaji anaitwa Dr. Fiorenzo Chesini alianzisha kiwanda hiki cha Cetawico. Kwa hiyo mimi nika join forces kwa vile niliona kuna fursa ipi tunaweza, kuna upana sana wa kuleta maendeleo. Mimi niliona kupitia zao la zabibu kwa kusema ukweli, na kuleta maendeleo Dodoma na kuleta kitu kipya na kibidhaa, na kulikuwa hakuna kwa kweli issue yote ya wine Dodoma, yani kwa Tanzania sio kitu, haikuwa the talk of the town kabisa. It was like ukisema Dodoma wine kila mtu is like oh my god, vinegar nini nini. Nikaona oh my god, lakini mbona naona kuna maendeleo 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 na zaidi na nikaona pia inaweza nikasaidia sio jamii tu lakini pia kibiashara kuingia katika hii sekta, na tukaanza pia kampuni inaitwa Domia Estate inayo pia katika masuala ya wine na hospitality na restaurants zinazohusiana na ili zao la zabibu.
Ulivyokuwa unaingia mwaka 2017 katika kiwanda cha Cetawico, lakini pia hapo hapo ukaingia katika mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa zabibu. Ulikuta za uzalishaji wa zabibu Dodoma hapa uko katika hali gani?
Kulikuwa kuna changamoto nyingi bado kwa vile zabibu yenyewe ilikuwa, unajua zamani kulikuwa kweli kuna zabibu wines, kiwanda cha Dowico. Kwa hiyo kulikuwa kuna historia ya zabibu tayari Tanzania na Dodoma, lakini tulipofika ni ilikuwa inaanza kujifufua hiyo the whole sector ya zabibu na staajabu leo actually how quickly hii sekta imekuwa in Tanzania, kwamba sasa hivi tunatengeneza wine zipi zitakuwa hata exported na kuna appreciated nje ya Tanzania. Changamoto tulikuwa tunakutana nazo pia, wakulima bado mashamba yalikuwa sio makubwa, quality ya grapes bado ilikuwa na changamoto. Wakulima walikuwa hawana pia mbinu za kupanua ujuzi pia mashamba yao. Kwa hiyo unakuta the whole quality na ile value chain yote kutoka zabibu yenyewe ilikuwa ina changamoto.
Soko lilikuwa sio stable. Mwaka huu soko linakuwepo, mwaka huu soko halipo. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto na kwa kweli wakulima wamepambana sana na viwanda.
Sawa sawa. Miaka 8 iliyopita unaingia Cetawico, ulikuta Cetawico ikifanya nini katika kuongeza mnyororo wa thamani wa zabibu? Wewe ulivyoingia ukaleta ujuzi gani ambao hii leo wakulima wakisimama wanasema kwamba kupitia kiwanda cha Cetawico na Domiwa Estate hakika tuna kitu ambacho walitubadilisha?
Nadhani kitu cha kwanza ni kuleta ule ujuzi, kwa vile mkurugenzi wa Cetawico mtu ametoka North Italy, Verona, na kule wanatengeneza za wines tayari miaka 2000 tangu wakati wa Yesu. Unaona? Kwa hiyo tangu miaka 2000 wanatengeneza wine. Kwa hiyo yeye kaleta ule ujuzi hapa Dodoma, na pia kulikuwa kuna kiwanda kingine Ark Vintages, nao wanafanya kazi ya zabibu. Kwa hiyo wakaleta a competition. Kwa vile kama mtu hamna, wewe uko mwenyewe tu unazalisha zabibu, unafanya wine, huna competition. Kwa hiyo yani huna ile push and pull ya kuboresha pia.
Ya kuboresha zaidi.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuboresha bidhaa kwamba ziweze kuwa sokoni zina standards zipi watu wanaweza kuzipenda. Cha pili ni kuleta soko kwa wakulima. Kwa vile kama wakulima wana soko pa kuuzia zabibu zao, si watalima zaidi, watapanua kwa vile wana soko, wana uhakika wa pesa watakaonunua hiyo zabibu zao. Na pia kupitia Tanzania Distillers pia na Cetawico yenyewe kuleta wataalam kutoka South Africa, kuleta wataalam kutoka Italy, watu walikuwa wanakuja pia kuwasaidia wakulima katika namna ya kuboresha mashamba yao.
Sawa. Tunataka tujue sasa ni lini ambavyo ulianza kufanya kazi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, na mlivyokutana mlikubaliana kufanya kazi katika maeneo gani, na baada ya kuanza kufanya kazi kuna mabadiliko halisi ambayo yalitokea na unakiri kabisa kwamba huenda TADB hapa walihusika?
Absolutely, absolutely. Mimi nakumbuka kikao, kuna mtu alikuwa anaitwa, alikuwa mkurugenzi tena anaitwa ndugu Jafet Justin, alikuja pale Domia Estates akaona kile kiwanda cha Dowico, akasema hapana, naomba TADB sasa hivi mkachukue mkopo, naomba hichi kiwanda kianze kufufuliwa ili eneo lifufuliwe na Cetawico kusudi wakulima pia kupitia kwenu, kwa vile nyewe mnanunua zabibu kwao, pia sisi tunaweza kuwafikia wakulima kupitia database yenu kwamba tuwawezeshe wao waweze kupata fedha za kuboresha mashamba yao, kupanua mashamba yao, na nyie pia muweze kuboresha zaidi kiwanda chenu kusudi kiweze kuwa kuchukua zaidi zabibu na kuweza kuzisindika kuweza kutengeneza wines.
Mnafanyaje kazi sasa na wakulima?
Tunafanya kwa ukaribu sana of course, kwa vile sisi ndio tunavuna sana kutoka kwao na tuna mahusiano ya miaka mingi sana. Unaona kwamba miaka mingi wanafahamu Cetawico na miaka mingi wameona tunakwenda kuchukua zabibu zao, na sisi tuna malori yanakwenda mashambani, tunakwenda kuvuna na tunafanya kazi na wakulima na tunawagarantii soko. Na ukiangalia changamoto za sasa hivi husikii kelele ya zabibu la zao zabibu kama ilivyokuwa zamani. Pia swala la soko, kwa vile lazima hata yule mkulima ana benefit kama kuna soko la wine, kwa vile ile end product lazima iuzike. Isipouzika zabibu zinaenda wapi? Zitakaa tu kwenye matangi.
Sawa. Kama kiwanda mnategemea pande mbili kama nimeelewa, kwa maana kuna bidhaa ambazo mnazalisha kama kiwanda, kwa maana ile raw material like, kwa maana na malighafi kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia kuna zile ambazo mnashirikiana na wakulima. Uingiaji wa Benki ya Kilimo hapo TADB, kwa maana ya TADB, umerahisisha vipi kukua kwa huu mnyororo wa thamani hapa kati yenu ninyi Cetawico wakulima pamoja na end product ya mvinyo?
Nadhani haswa Benki ya Wakulima ni ile kutupa fedha zipi zimesaidia kupanua viwanda, kiwanda chetu, kuleta teknolojia, umeona. Kwa hiyo hapo, kwa hiyo tumeweza kuboresha zaidi ile value chain kwamba sasa ile mvinyo tunaweza kutengeneza kwa volume kubwa zaidi na tunaweza kuwa na soko zaidi, unajua. Na pia so TADB unakuta katika mambo mengi tu wanatualika tushirikiane nao pia ku promote products zetu. Kwa hiyo sio tu kutupa kusaidia kifedha, lakini na pia cha pili ni kuwawezesha wakulima, umeona, kuwawezesha wakulima waweze kupanua Mashamba yao, kwa vile ukiangalia kila mwaka mimi ninavyoona na kwa muonekano wao wa pia bidhaa, kila mwaka unaona wine zinatoka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuna soko zaidi na zaidi la mvinyo.
Sawa, kama nimekuelewa vizuri, kwa maana kwamba uwepo wa ushirikiano wenu ninyi na benki ya TADB lakini pia na wakulima umesaidia kwa kiasi fulani kuongeza ule uzalishaji wa malighafi shambani.
Yes, for sure. Ndio.
Na kama imesaidia, tuambie sasa, labda kwa walau hata kwa kukadiria, kabla hamjaingia moja kwa moja kushirikiana na wakulima pamoja na taasisi za kifedha kama benki ya TADB, kiwanda kilikuwa kina uwezo wa kuchukua malighafi kwa kiasi gani, kwa maana ile capacity, na sasa capacity yenu imefika wapi?
Nadhani tulikuwa tunachukua kama tani 1,000, 1,000 plus Na Tanzania unajua tuna msimu ule wa mwezi wa kwanza pia, lakini sasa tunaenda zaidi ya tani 2,000 eh.
Kwa msimu.
Na hiyo definitely mimi naona ni pia lazima tuseme kwamba ni role ya TADB pia ipi imewawezesha wakulima kupata fedha na kupanua kweli zabibu ziwepo zaidi.
Kulima, Unaona wapi miaka 5, 10 mbeleni Dodoma itakuwa wapi katika uzalishaji, na nyie wenyewe kama Cetawico mnajiona mkikuza bidhaa zenu kwa kiwango gani hasa na hasa pia kufikia masoko mengine makubwa zaidi?
Nadhani kuna maeneo matatu ya nadhani ni muhimu. Cha kwanza tuangalie kwenye sekta ya zabibu yenyewe. Ni kwamba sasa hivi tunaangalia kuleta varieties. Kwa vile sasa hivi ilikuwa Makutupora Red na Chenin Blanc. Lakini sasa hivi tunaanza kuleta varieties nyingine zipi tumeshirikiana na Wizara ya Kilimo pia kwamba kunakuwa na varieties zingine zipi itasaidia Tanzania, sio tunakuwa tu na Makutupora Red na Chenin Blanc. Kwa hiyo tutakuwa na variety zaidi za wines tunaweza tukapambana na soko la kimataifa hasa kutoka South Africa katika hii continent yetu ya Afrika. Kitu kingine kipi mimi naona kwamba ni kwamba Tanzania tunaona sana kwamba wanataka tuwekeze zaidi na zaidi katika viwanda, tuweze kuprocess zaidi na sasa hivi pia tunapambana tuweze kuleka kitu kinaitwa sparkling wine, classic method. Kwa hiyo tueleze varieties za wine, lakini types of wines pia ziwe nyingi zaidi. Naona, kwa hiyo tunaweza tukapambana na soko la dunia zaidi kama Dodoma. Kitu kingine mimi naweza nikaona ni kwamba pia wasindikaji wa mvinyo wadogo wadogo wanakuwa zaidi, na hiyo ni eneo lipi kupitia TADB waliwapa mikopo wasindikaji wa viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo hivi viwanda vinatupa sisi mvinyo, kwa hiyo wana secure. Kwa hiyo sisi sio mkulima tu, ni yule msindikaji mdogo tunamsaidia pia kununua bidhaa yake, lakini sio kununua bidhaa yake, ni kumsaidia kiteknolojia, kwamba waboreshe zaidi quality, quality kwa Kiswahili, Ubora wa wine zao.
Ubora.
Na nadhani nikiangalia Tanzania, hasa Dodoma kwa miaka ijayo, mi nadhani eneo lapi tunaweza tukasema kama tunataka kupambana kweli duniani ni tuangalie sana ubora, kwamba ubora wa zabibu, umeona, kwa vile zabibu zenye ubora mzuri zinatengeneza mvinyo wenye ubora mzuri. Unaona, of course kuna technology na vitu vingine, lakini ni kile chanzo, unaona. Kwa hiyo naona kwamba tutakuwa na mashamba mengi ya zabibu Dodoma. Dodoma itajulikana kama South Africa Cape Town. Mimi natumaini na serikali kwamba ipokee hiyo opportunity ya cha pili. Mimi ninadhani ninaweza nikaona ni kwamba tutakuwa na viwanda vidogo vingine vipi vinatengeneza wine na watapambana. Mi najua kwamba kila mtu atajaribu kwamba bidhaa yake iwe na ubora mzuri, na nadhani sasa sisi kwa vile ni kitu kipya duniani, wines kutoka Dodoma Tanzania, tuna fursa duniani pia tukitengeneza wines za ubora, sio kuvuka mipaka ya Afrika, lakini tuweze kwenda Asia na Europe pia na labda hata Marekani. Kwa hiyo tupanue mabawa yetu zaidi.
Una maoni gani sasa kwa wazalishaji wakubwa, wadogo na wakati wa zabibu hapa mkoani Dodoma, hususan katika kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kukuza ule uzalishaji, na ninyi kama wawekezaji katika viwanda, lakini pia wawekezaji wa usindikaji kwa ujumla, mkaweza kunufaika na hatimaye tukaitaja Dodoma au mvinyo wa Dodoma kuwa ni kitu kingine kabisa duniani?
Nadhani ni kwamba wakulima na pia wasindikaji waelewe kwamba ubora.
Dunia inapokwenda inataka vitu vyenye ubora, kwamba inabidi na kupitia benki ya TADB wachukue mikopo wanavyoweza, waplan, wapate ushauri, waweze kuweka teknolojia na ujuzi unaohitajika kusudi na shamba panuke zaidi, wawe na mazabibu, kwa vile sio kuna quality za zabibu pia kwamba tuwe na zabibu zenye quality nzuri, waboreshe mashamba yao yawe na ubora zaidi, na pia kwa wasindikaji hata wadogodogo ni kuboresha kila mara viwanda vyao viwe na teknolojia zaidi na ujuzi zaidi kusudi viweze kutengeneza wine zenye ubora.
Tunahitaji kusikia ujumbe wako. Tunaelekea katika maonyesho ya 32 ya Nane Nane, maonyesho ya sikukuu ya wakulima. Ujumbe wako ni nini kwa wakulima wote Tanzania?
Mimi nawaambia wakulima wote, pambaneni, endeleeni. Sisi Tanzania Mungu anatupenda, ametupa ardhi nzuri, tuna hali ya hewa nzuri, tuna kweli tuna opportunities nyingi sana, tuzitumie, tufanye kazi na tuunganike katika amani, tuhakikishe Tanzania iendelee iwe na amani na tufanye kazi vizuri na tufanye kazi kwa bidii, na haswa vijana, tuache kukimbilia mjini. Kuna fursa ya ukulima na hata za Dodoma zabibu vijijini. Mimi mwenyewe ningehamia kijijini, unaona, hamna hectic na nini, unaweza ukaleta maendeleo mengi sana. Kwa mimi nakiangalia Tanzania, vijana ni wengi sana, wengi sana sana. Kuna benki ya TADB, nimeona serikali imeweka sana katika masuala ya agro. Kuna fursa, fanyeni ukulima, fanyeni ukulima wa zabibu, kuna fursa nyingi kweli.
Shukrani sana, mimi nafarijika sana kuzungumza nawe hii leo.
Asante sana, na mimi nimefarijika sana kuwa na Mchongo TV.
Asante. Podcast Shambani tunamaliza namna hiyo, ikiwa jua linazama taratibu kabisa, mandhari nzuri, upepo ambao bila shaka ukifika hapa Dodoma unaweza ukafurahia moja kwa moja. Haya ni makao makuu ya nchi Dodoma, Tanzania, na Podcast Shambani leo hii hatuna la ziada. Naitwa Nyamguma Mahmud kutoka hapa Cetawico, Dodoma, Tanzania. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mchongo TV.